Majina naitwa Aisha Amri Kopela.
Ndio.
Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Jesca Kishoa, tunasikia kila unapopita unatoa misaada mbalimbali
kabisa. Mwambie tunapenda.
Je, sisi wana Gumanga utatusaidiaje? La pili, mimi ni mwenyekiti wa stendi hapa Gumanga. Changamoto tunazolia sisi wana wa Gumanga stendi ni kuhusu soko. Soko imekuwa ni gumzo, ndugu mheshimiwa. Kama unavyoona hatuandikii mate, wino tunao. Naomba uinue macho yako uangalie mbele kwako tuna nini?
Angalia dada mbele kule.
Kwa heshima na taazima mama. Kwa heshima na taazima mama. Mwanangu angalia pale.
Kwa heshima na taazima tunaomba utusaidie. Sisi sio wa Vietnam bwana, tunakaa kwenye mabanda.
Ndio. Mvua
Mvua yetu, jua letu. Tunahudumia familia zetu kupitia lile soko.
Habari ndio hiyo.
Bila kuuza, wengine ni masingomaza. Tunategemea tuuze ndio tulishe familia. Tunaomba msaada wako. Tunakuomba mama, tunakuomba, tunakuomba tena na tena. Jesca Kishoa oye!
Aisha Kopela amezungumzia kuhusiana na soko. Nafikiri ni soko hili au kuna lingine? Ehe. Na ndio ile ambalo nimesema kuna mtu alikuja akawatukana kwamba mnakaa kwenye manyasi, mvua na jua lenu. Sasa sijajua kama mlishaanza kuchangishana. Mlishaanza kuchangishana? Bado. Nafikiri ni soko hili au kuna lingine? Ehe. Na ndio ile ambalo nimesema kuna mtu alikuja akawatukana kwamba mnakaa kwenye manyasi, mvua na jua lenu. Sasa sijajua kama mlishaanza kuchangishana. Mlishaanza kuchangishana? Bado. Nitahitaji nikianza kugawa zawadi au nianze sasa? Mwakilishi wenu yoyote mmoja, kiongozi wenu mnayemwamini sana. Hapa panapopatazama kwa haraka haraka panahitaji mabati 50. Uongo kweli? Au nimepiga hesabu vibaya? Zaidi ya 50? Sawa, kama ni zaidi ya 50 basi mimi nachangia mabati 50. Mwakilishi wenu ambaye atapokea mchango wangu na naumia sana. Mimi ni mwanamke. Natamani, najua namna ambavyo kazi mnaoifanya pale ni kubwa sana. Kuna watu wengi wanawategemea. Wakati baba anahangaika, mama unapambana, watoto wanasoma. Sawa sawa. Kwa hiyo nakwenda kuwachangia mabati 50, mkiezeka hapa itawasaidia. Kiongozi wenu afike hapa ni mkabidhi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya wamama hawa.
Nategemea kwamba nikirudi hapa baada ya miezi 6 nitakuta mama zangu mmekaa kwenye kivuli na mvua ikipiga inapiga bati, sio nyinyi.